Stephane Aziz Ki amezaliwa mwaka 1996 mwezi wa tatu akiwa na umri wa miaka 26. Amezaliwa katika jiji la Abidjan nchini Ivory Coast akiwa na uraia wa Burkina Faso. Ana urefu wa futi 5 na inchi 11. Alianza maisha yake ya soka katika kituo cha Rayo Vallecano chini ya miaka 19 mwaka 2014. Alitimkia klabu Deportivo San Ragu de Lope iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la pili maarufu kama Segunde Division 2 Group 4. Alitumikia klabu hiyo katika michezo 24 na kufanikiwa kufunga mabao mawili pekee. Baada ya mwaka mmoja na klabu hiyo, Julai 1, 2016 waliamua kuvunja naye mkataba. Stephane Aziz Ki alikaa miezi 6 bila ya kuwa na timu. Januari 9, 2017 alitimkia Cyprus katika klabu ya Athletic Club Omonia Nicosia iliyopo katika jiji la Nicosia. Aziz Ki alicheza michezo 13 na klabu hiyo na kushindwa kufunga bao lolote. Mwaka mmoja baadaye, Januari 17 mwaka 2018 alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Aris Limassol. Aziz Ki akiwa na Aris Limassol alifanikiwa kucheza michezo mitano kutokana na changamoto ya nafasi dhidi ya wazoefu kama Amiche mwenye asili ya Spain, Evdoras Silvester, Theodosis Kapru pamoja na Yusuf Krista. Kulingana na umri wake na kiwango cha wachezaji hao kulimfanya Aziz Ki kushindwa kuonyesha uwezo wake wakati akiwa bado kinda mwenye miaka 21. Ilipofika mwisho wa mkopo wake na Aris Limassol Juni 8, 2018, Aziz Ki alirejea Omonia Nicosia kwa miezi miwili. Mnamo Agosti 23, 2018, Aziz Ki alitimkia Nea Salamis Famagusta FC iliyo katika jiji la Ammochostos nchini Cyprus, akicheza jumla ya michezo 6 bila kufunga bao lolote. Hivyo Aziz Ki ndani ya misimu mitatu nchini Cyprus katika vilabu vya Omonia, Aris Limassol pamoja na Nea Salamis amecheza jumla ya michezo 24 bila kufunga bao. Mnamo Januari 22, 2019, Aziz Ki alirejea rasmi nchini Ivory Coast na kujiunga na klabu ya AFAD Genakou baada ya mkataba wake na Nea Salamis kumalizika. Katika msimu wake wa kwanza na AFAD 2019-20 aliisaidia kumaliza katika nafasi ya 5 Cote d'Ivoire Ligue 1. Aliisaidia klabu hiyo kushinda michezo 9, kutoa sare mitano huku ikipoteza michezo 6 pekee katika michezo 20 ya ligi. Hivyo Aziz Ki aliisaidia AFAD kupanda nafasi 5 baada ya msimu wa 2018-19 kumaliza katika nafasi ya 10. Msimu wa 2020-21 ASEC Mimosas waliamua kumsajili baada ya kuvutiwa na ufundi wake.
Aziz Ki, il a frappé. Oh, il se déchire. Oh, il se déchire. Oh, le gardien de la Soa se déchire. Et la ASEC Mimosas ouvre le score. On Robert Champroux. Est-ce que Stéphane Aziz va marquer son premier but? Oui, il a entendu la question.
Aziz Ki msimu wake wa kwanza alifanikiwa kutoa ubingwa na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa Ligue 1 ya Ivory Coast. Msimu wa 2021-22 ASEC walishiriki klabu bingwa Afrika, lakini safari yao haikuwa nzuri baada ya kutolewa na CR Belouizdad ya nchini Algeria kwa faida ya bao la ugenini. ASEC walishinda mabao 3-1 nyumbani na kupoteza mabao 2-0 ugenini. Aziz Ki alitoa asisti ya bao la pili kwa Konate Karim katika ushindi wao wa 3-1 nyumbani.
From Stephane Aziz Ki, the ASEC Mimosas man.
Aziz Ki aliisaidia ASEC kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Hii ni baada ya kuihakikishia ASEC ushindi dhidi ya Interclub ya Angola. Aziz Ki alifungia ASEC bao la tatu katika ushindi wa mabao 3-1 kabla ya kutoka sare ya 2-2 nchini Angola. Pia alionyesha uwezo mkubwa sana dhidi ya Simba baada ya kuifungia ASEC bao moja pekee katika kipigo cha bao 3-1 kwa Mkapa.
ASEC Mimosas wanarudi mchezoni. Piga chenga maridadi sana ile. Kiungo huyu Stephane Aziz Ki, jezi nambari 10 mgongoni.
Aziz Ki pia alifunga bao dhidi ya Simba katika dimba la Stade de l'Amitié nchini Benin, mechi ikimalizika kwa ASEC kushinda kwa mabao 3-0. Aziz Ki pia aliwavuruga RS Berkane kwa goli lake la ufunguzi dakika ya 57, mechi ikimalizika kwa ASEC kushinda kwa mabao 3-1. Aziz Ki amecheza michezo 8 sawa na dakika 657, amefunga mabao 4.
Kwenye mechi za ligi akiwa na ASEC amefunga mabao 12 na kutoa pasi za mabao 6 katika mechi 18 alizocheza. Tarehe 7 Juni 2022, Aziz Ki alijumuishwa kwenye kikosi cha Burkina Faso The Stallions kilichovaa Eswatini.
Makes it 3-1 to Burkina Faso. Firmin Sanou.
Aliingia kutokea benchi dakika ya 81 na kuifungia Burkina Faso bao la tatu, mechi ikimalizika kwa 3-1.